Hello sweetheart.
Hello.
Hello.
Niambie hello, nakusikia.
Nilikuwa nakuuliza ushafika tao?
Eh, mimi nishafika tao kitambo sana.
Aki please urudi, kuna emergency imetokea huko nyumbani.
Ati nirudi. Emergency gani hiyo?
Siwezi kuambia over the phone, tafadhali kuja please. Kuna emergency imetokea and I need your help, tafadhali.
Kai, lakini mimi sasa nishafungua job hadi nimepata client na amenioda vitu nafaa kumpelekea.
Hata kama umepata client, acha na huo client, kuja because manzi. Kuja tu unisaidie, I need your help manzi. I need your help.
Imagine ameoda vitu za 100K na ameniambia nimpelekee hizo vitu in the next 20 minutes. Sasa sijui utadu nini?
Fanya aje, si acha na huo client sasa, wewe kuja unisaidie. Venye tulioana tulisema we will be together in rich and for poor, in good and in bad situation. Kama situation yenye niko, it's a bad situation. Na si kupenda kwangu, ni emergency. Kwa hivyo achana na huo client, funga biashara, wewe kuja.
Babe, kazi obvious siwezi funga. We do hivi, tafuta msimu yako around na wewe, umwambie kusaidia, alafu mimi nitakuja jioni.
Hakuna mtu anaweza nisaidia hapa hivi. Wewe ndio unaweza nisaidia peke yake because what you are coming to do, wewe ndio professional kwa hiyo kitu. Wewe ndio professional. There's no one who can do it better than you. So please kuja, I need you.
Sasa nikuje, what about your 100K? Ama utanipea?
Achana 100K, utapata ingine, God atakubless. Wewe kuja sasa sawa? If you love me, tafadhali kuja.
Sawa basi. Ni sawa basi nakuja.
I'm waiting for you. Aki akikuja atakuwa amenisaidia sana because I cannot do this alone. Hey, I need her. Hey, Aki, thanks for coming. Hey, Aki umenisaidia sana kusema ukweli.
Welcome.
I hope sija waste time yako.
Hujawezi, lakini babe, unajua nimefunga kazi juu yako.
Asante kwa kufunga kazi because kenye nimekuitia it's much important kushinda hiyo kazi yako.
Ni sawa basi, ndio mimi niambie ni emergency gani?
So emergency yenye imetokea sweetheart ni ati leo asubuhi nimekuja hapa kwa parking, kuingia ndani ya gari, kujaribu kugurumisha igurumi. Kumbe ni betri ya gari imeisha moto, haina moto hii betri ya gari.
Sasa mimi nataka nikusaidie aje, nikuchajie betri ama?
Eh? Sasa unichajie, si unajua place ya kuchaji betri ni mbali.
Hey.
Sasa nimeshindwa ndaichaji kiaje? Nikakumbuka tukiwa kwa nyumba betri ya remote ikiisha moto, unachukua ngeo betri ya remote, unaiumauma kidogo inapata moto. Sasa niko ndani nitolee betri ya gari, umuume kidogo ipate moto kiasi, niweke hapa ndani gurumisha gari niende tao. Juu unaumanga pia betri ya remote.
Mimi ndo maje betri ya gari shuali pia wewe babe.
Si unaumanga remote inapata moto, nataka ume ichaji.
Si ufikirie ange sasa iko nini ya remote?
Iume chaji kidogo, betri ni betri. Kama unaweza uma remote ipate moto, pia gari unaweza uma.
Yaani unataka kuniambia ndo kitu umenitia hata ukiniambia ni emergency.
Hiyo ndio emergency imetokea.
Hii ndo emergency babe surely.
Hiyo ndio emergency.
Unajua ni pesa ngapi nime lose? Unajua ni pesa ngapi nimefanya hadi nikafunga kazi yangu? 100K babe.
Sasa sikuuma betri ni talanta yako. I'm just
Ah, talanta ujinga. Hii ni ujinga.
work on your talent please.
Hii ni ujinga wako my talent my friend.
Kuja, kuja, kukam.
Niache, niache, hii ni ujinga, hii ni ujinga.
Work on your talent ya kukula betri. Wa mabetri. Wa mabetri. Sasa anaenda wapi kusema ukweli? Mbona nataka kuuma betri ya gari na naumanga remote napata moto? Sweetheart, wa mabetri. Sikuja ume betri.
Hiyo ni hasara, hiyo ni hasara kubwa sana shule. Yes. Yes, bwana chief. Na, do you know the saddest part is that during the strike wanafunzi watatu walipoteza maisha yao. Imagine, it's so sad. Anyway, kuna wale wanafunzi wenye walikimbia wakaenda nyumbani na kuna wenye walibaki. So I'm still doing my investigation that I'm going to update you. Yes, chief. Okay, thank you, thank you. Have a good day. Okay.
Mr. Principal.
Yes. Yes.
Imagine dormitory za huko chini kote kila kitu imechomeka Mr.
Kila kitu imechomeka.
Principal. Wamechoma kila kitu.
Hey, na raundi tumeenda hasara kubwa sana Mr. Kinuthia. Mr. Kinuthia, tulia, tulia, tulia. Nyamaza. Mr. Kinuthia, najua unalia kwa sababu wale wanafunzi wamekufa walikuwa among your best students. So kifo unajua imekuaffect sana.
Si kifua ya wanafunzi inafanya nilie mwalimu.
Ah, ni nini kwani?
Mimi nalia kwa sababu pia mimi nimechomekewa.
Umechomokewa?
Yes mwalimu. Yes mwalimu, nimechomekewa.
Umechomokewa aje Mr. Kinuthia? But you don't live in the dormitories.
Mwalimu, I don't live in the dormitories, lakini kuna mwanafunzi alikuja akaniomba boxer yangu.
Hey. Ati boxer.
Akaniambia nimpatie na nao funky, lakini sasa hajairudisha. Sasa hiyo boxer imechomekea ndani ya dormitory mwalimu, na nilinunua expensive 20 bob.
Mr. Kinuthia, Mr.
Ai.
Kinuthia, are you serious?
Mwalimu, I'm very serious.
Nikuulize Mr. Kinuthia, unapatiaga wanafunzi nguo zako wakivaa? Eh?
Sasa mwalimu, you know very well I'm a CRE teacher.
So what?
Na nafunzanga wanafunzi nawaambia Biblia inasema tupeane vitu zenye tuko nazo. Sasa student akuja akaniambia nimsaidie na boxer, si nikampatia mwalimu just to be a good role model. Eh?
Mr. Kinuthia, you can't be serious, eh?
I'm serious mwalimu, lakini mwalimu najua nimesikia ati Nimesikia ati hao student wamechomekewa, ati shule ina plan kuwa compensate. Serikali ina plan kuwa compensate ilipe hizo mali zao zimechomeka.
Yeah, that's the plan. Inakuwaga hivyo.
Sasa mwalimu, nilikuwa nataka jua hadi mimi nimechomekewa, sina boxer, boxer yangu ilichomeka, si uniandike kwa list.
Nikuandike kwa list ya nini?
Serikali nilipa hiyo boxer, mwalimu.
Are you serious, Mr. Kinuthia?
Mwalimu, I'm very serious.
Mr. Kinuthia, tuko hapa shule imechomeka na the only thing you can talk about ni your underwear.
But mwalimu, you know my underwear is also important. Box yangu it's also important, mwalimu, kusema ukweli.
Important to who?
You know mwalimu, sikuwa nimeichukulia insurance. So sina pesa za kununua box ingine mwalimu. So hakuna venye insurance company inaweza ni compensate. So the only way mwalimu unaweza saidiwa ni uniandike kwa list, serikali ininunulie boxer mpya tafadhali.
Mr. Kinuthia, nilikutoaga wapi wewe? You are a very serious joker. Eh?
Mwalimu, I'm not joking. I'm very serious mwalimu. Just consider my option. Nipatie boxer mpya. Juu kusema kweli mwalimu, nakuanga na boxer mbili peke yake. Yenye nimevaa sasa na yenye ilichomeka. Sasa niko na kamoja. Hata by the way sasa sijavaa kakitu, niko free mode.
How is that my business? Eh? Inani affect aje hiyo? Mr. Kinuthia, you are wasting my time. In fact, get out of my office.
Mwalimu, unanifukuza.
Toka nje ya ofisi yangu.
So sikiza opinion yangu ya boxer
It's either you leave or you get fired. Who is that? Come in.
Who's knocking?
What? What are you doing here? Nimesema leo sitaki kuona mwanafunzi yote kwa ofisi yangu, eh? I'm really disappointed in you students.
Ama umekuja kuchoma ofisi ya principal baada ya kuchoma dormitory?
Yes, umekuja kumalizia, si ndio?
Wewe ndio ulifanya box yangu ichomekee ndani ya dormitory, si ndio?
Mr. Kinuthia.
Mwalimu, si mimi nilichoma down.
Huyu ndio nilikuwa nimesaidia nayo.
Mr. Kinuthia, I gave you the last warning, si ndio? Nilikwambia if you mention that word box again you are fired.
I won't mention it.
Shut up. Wewe kijana, fanya hivi, eh? Leo sitaki kuongea na mwanafunzi yote from this school. In fact, get out. Tafuta simu hata kama ni ya watchman, upigie mzazi wako akutumie fare, uende nyumbani. Sawa? Get out of my office.
Lakini mwalimu,
Mbona mlichoma shule?
Get out of our office. Can you get out of our office?
Whose office?
Eh?
Whose office? This is my office. Wewe kuna ofisi hapa Nairobi?
Mwalimu, sina ofisi juu nakuanga fisi. Najua ni fisi mwenzangu mwalimu, sio fisi nikaa yetu, si ni mafisi.
Umeanza kuongea matusi, si ndio? Kinuthia, I'm going to fire you. Kijana, mbona mlichoma shule?
Mwalimu, I was not part of the people that walichoma shule.
Stop pretending you are part of the strike. We know you student, unasikia?
Yes.
Sisi watoto.
Lakini mwalimu, nilisikia wenye walipanga. Niliwasikia.
Ulisikia?
Eh, niliwasikia.
Na mbona hukuja kuniambia?
Na mbona ukuja kuambia mwalimu kama ulisikia wenye walikuwa wanapanga?
Ama hujui ofisi yangu paliko?
Eh? Unajua ndio umefanya box yangu ichomekee ndani ya dormitory. Wewe ndio umefanya box ichomekee huko.
Mr. Kinuthia, you mentioned that box again and you are fired.
Eh?
Yes, endelea kijana.
Mwalimu, kusema tu kweli, hakuna venye ningekuja nikwambia ati some students wana plan ku strike.
Eh. Kwa nini usiniambie?
Kwa sababu wangejua ni mimi nimewasema, wangenipiga.
Unapigwa yani mtoto wezi wapiga.
Mr. Kinuthia, compose yourself.
Sorry.
So venye nilifanya, niliandika tu letter ikiwa na details za hiyo strike, nikaweka kwa suggestion box.
Endelea kijana. Uliandika barua?
Niliandika barua ilikuwa na kila kitu.
Uliandika barua yenye iko na details hizo ya hiyo strike yenye inafaa ku happen.
Ilikuwa Mr. Ilikuwa na date ya nini ya hiyo strike, the date, kila kitu.
Eh.
Nikaweka kwa suggestion box.
Ukiweka kwa suggestion box.
Eh, mwalimu.
Mwalimu, kama aliweka kwa suggestion box, that shows that basi ulikuwa unajua strike ita happen jana usiku.
No, mimi sikupata anything. In fact, jana asubuhi nikifungua hiyo suggestion box, hakukuwa na kitu, si tulikuwa na wewe.
Eh. By the way, suggestion box iko na barua yote.
Haikuwa na barua yote.
Kwani zilienda uko shule kapo
Mwalimu, niliweka, hata mimi nilikuwa nafikiri unajua kuhusu hii strike.
No. I have no idea.
ama mwalimu kuna student labda walifungua hii suggestion box na master key na wakabeba barua zote zilikuwanga hapo ndani.
Wanaweza kuwa walifungwa na Master Key.
Yes, that is what they did. Kama last time venye walifanya. They have done the same thing.
Mr. Kinuthia, you are very right. Eh? In this school, I believe you have goons.
Yes, mwalimu.
Na tutajua ni kina nani and we are going to deal with them.
Suggestion box imetumess mwalimu, because kama ungepata hiyo barua shule ingechomwa.
Na tungeavoidia hasara yote, imagine.
Ah, it's very sad mwalimu.
Ai, ai.
And it's high time mwalimu we look for a reliable suggestion box.
Exactly.
We replace this one.
In fact, hata Mr. Kinuthia, niko na idea.
Which idea?
Fanya aje? Nataka uende utoe hiyo lock.
Ah, mwalimu, lock nilikuwa nimetoa asubuhi.
Mr. Kinuthia, siongelee hiyo lock yenye unaongelea.
Which lock are you talking about, sir?
Namaanisha hilo kenye wanafunzi walifungua.
Oh.
Nataka uende ununue a new padlock ukuje replace.
Ai, mwalimu, there's no need of buying a new padlock.
Why?
Why can't we stop doing things manually and we go digital?
Digital aje, what do you mean?
Ai, mwalimu, hujasikia kuhusu Robi Search Limited?
Robinson Limited.
Yes.
Sijawasikia wanadili na nini?
Robi Search Limited, mwalimu, it's an ICT company that deals with development of softwares.
Okay. Okay.
Na sahii wametengeneza a digital suggestion box that enables students or employees working in a certain organization to communicate directly with the person who is in charge of that institution, ama hata kama ni shule.
Na nikuulize Mr. Kinuthia, this digital suggestion box, from Robisearch Limited, how exactly does it work?
From Robi Search Limited. Yeah. So mwalimu, hii digital suggestion box inawekwa tu kwa ukuta.
Okay.
Ukiweka ukuta, let's say kama ni shule, mwanafunzi maybe anaweza kuwa na issue hivi, Anataka kucommunicate na principal lakini hataki ujue ama hataki ma student wengine wajue.
Aha.
So anaweza kuja tu apost hapo any comment concerning the school hivi ama concerning what students are planning to do, apost hapo, alafu message unaipata directly kwa simu yako.
Aha. Are you being serious?
I'm very serious.
Kumaanisha akitype tu pale kwa napata message kwa simu yangu.
Ukitype tu hapo kwa suggestion box, I waste time, unapata message kwa simu yako.
That's a good one.
Kwa hivyo hata kama Kamau angekuja venye Kamau alijua kuna strike, akuje andike tu hapo kwa suggestion box, mwalimu kutakuwa na strike la usiku.
Aha. Yes.
Hainge happen mwalimu, tungepata message kwa simu yako immediately.
Na tungeavoid mambo mingi.
Tungeavoid mambo ya kukuwa na strike. Hata hiyo box yangu. Ai, hii mambo ya kujifanya mromantic ati mimi ndio napika. Mambo sitaki. Na huo msichana ni mchezo ako nao. Bado sasa hajaleta githeri kusema ukweli. Na kitunguu already imeshaiva. Alete hiyo githeri haraka.
Babe, babe, I'm back.
Wewe sisi tunakuanga na mchezo sana.
Nini? Sasa mchezo gani?
Sasa saa ngapi unaleta githeri?
Sijakawia.
Achanga mchezo. Unaona already kitunguu imesha. Hebu ngoja sweetheart.
Nini ni mbaya?
Hii ni githeri ya 100.
Si ndio? Kwani ulinitumia pesa ngapi?
Waacha kunichezea githeri si ya 100. Hii ni githeri ya 100.
Hii ni githeri ya 100 babe.
Wapi?
Nini? Si uko chini pale kwa mama Kayaye.
Ah, hii lazima ni confirm kama ni ya 100. Hii nao lazima ni confirm.
Tuna confirm nini surely? Ona kitunguu si yake hii githeri kwa sufuria kitunguu inaungua.
Acha kitunguu iungue. Alai githeri si ya 100, acha kwanza nizime. Lazima ni confirm before sijaipika. Hii ni ya 100, tangu lini githeri kakuwa ya 100 ati ya 100? Haya hapa umenienjoy. Ai. Unadhani wewe ni mjanja? Acha nikuonyeshe wewe si mjanja. Acha nikuonyeshe wewe si mjanja wewe. Fanya mjanja. 1 2 3 4.
Sasa babe unafanya nini surely?
Eh?
Unafanya?
Lazima ni confirm kama hii githeri niambie, usini interrupt tafadhali.
Si nishakwambia ni ya 100.
Wacha kuniinterrupt nifanye kenye nafanya.
Ah, hii ni joto.
1 2 3 4. Mahindi ziko 73. Marago nazo ziko 22. Mbona umenunua githeri ambao?
Umejuaje ni ambao?
Hii githeri ni ambao kwa sababu githeri ya 100 mahindi zinakuanga 250. Maragwe nazo zinakuanga 177. Ha? Lakini nimehesabu nikapata githeri ziko 77, maragwe nazo ziko 22. Mbona umenunua githeri ambao? Alafu githeri ya 100 ukinunua supu inajanga ndani ya mtungi, lakini nimeweka supu ikajaa kwa kikombe, hata haijajaa kwa kikombe iko nusu. Ha? Mbona umenunua githeri ya mbao sweetheart? Ama ukwanza nitajua unajifanyanga mjanja sana wewe. Mbona umenunua githeri ya mbao?
Pole.
Wacha kuniambia pole. Mbona unaninyanyasa kusema ukweli na mimi si nyanya. I'm not a tomato. You should not nyanyasa me.
Babe, kusema ukweli ni venye sikuwa na pesa ya kubuy credo, alafu nilikuwa naona nikikuitisha obvious utaninyima, so mimi nikaona ninunue githeri ya mbao 80 bob ninunue, niende ninunue credo.
Ukatumia pesa zangu. Si nilikwambia ujitegemee, acha kunitegemea. Nilikwambiaje?
Nijitegemee.
Ujitegemee, si ndio? Hata mpango wangu wa kando najitegemeanga, kuna biashara yake anitiagi pesa. Mbona usijitegemee? Nikikuwa nilikuambia unakuja kwa maisha yangu tusaidiane. Unaleta kidogo na mimi naleta kidogo. Sawa sawa? Kwa hivyo jitegemee, fungua biashara, stop being lazy.